Mambo vipi kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama behind the camera, mwanangu Fede kabisa naitwa Eid Mula. Time nyingine tena tumekutana kupeana stories mob ambazo zimetrend na kusogelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Story kubwa bana kwa siku nzima leo ni kuhusiana na wasanii wetu kutoka Bongo Tanzania, wasanii watatu Shansoma, Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu kupendekezwa, umeona kwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za Grammy. Shansoma. So imekuwa ni story kubwa sana na watu wengi wanataka kufahamu zaidi vitu gani ambavyo vinaendelea na mchakato ukoje wa juu ya kupendekeza hawa wasanii na kufikia hatua za kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha kuwania tuzo tofauti tofauti. Umeona amini katika vipengele tofauti tofauti tuzo hizo za Grammy. Shansoma, karibu sana. Sasa lakini pia kumbuka kwamba Rayvanny ndio msanii pekee Afrika Mashariki mwenye tuzo ya BET, ushasoma. Na hii miaka mitatu nyuma Rayvanny aliweza kufanya maajabu makubwa sana katika uwanda wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia katika record label kubwa kama WCB Wasafi, ushasoma. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana na alishinda tuzo ya BET katika kipengele cha Views Choice Best New International Act, ushasoma, na ilikuwa ni habari nzuri sana kwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia wapenzi wa muziki wa wapenzi wa record label kubwa kama WCB Wasafi. Ushasoma. Sasa habari kubwa this time ni kwamba wasanii hao wote watatu kutoka Bongo Tanzania wameingia wamependekezwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za Grammy, mwana Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Zuchu. Lakini pia kumbuka kwamba Zuchu ni msanii mpya huyu kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ametambulishwa juzi juzi tu hapa, hana hata miezi mingi, ushansoma, lakini maajabu yake yanaonekana ni makubwa sana na mapokezi so far yalikuwa ni makubwa, watu wanapenda jitihada zake, wanapenda the way ambavyo anapambana kabisa kuhakikisha kwamba anafit pale, ushansoma hivyo. Sasa Zuchu kupitia kurasa yake wa Instagram ameposti by the way picha ambayo ina ujumbe pale juu, umeona best new artist, ushansoma, na hiyo ni category ambayo Zuchu amependekezwa kuiwania, ushansoma, ambapo ameambatanisha na caption inayosomeka for you Grammy consideration, kwa heshima kubwa msanii wenu nimependekezwa kuingia kuwania kwenye tuzo za Grammy kwenye kipengele cha best katika kipengele cha the best new artist, ushansoma. Hivyo basi kama wewe ni mmoja kati ya wanaoweza kupiga kura kama Voting Academy member, basi nakuomba unipigie kura ili niweze kuingia kwenye kipengele hiki rasmi kwenye tuzo kubwa za Grammy, ushansoma. Akaendelea kwa kuandika for you Grammy consideration, I have been shortlisted to participate on the Grammy as best new artist. So ushasoma, Voting Academy members, we kindly need your votes. Ushansoma. Na akaendelea kuandika zaidi kwamba Watanzania na timu nzima WCB Wasafi, akamtagi Diamond Platnumz, akamtagi manager Diamond Platnumz Asalamu SK, lakini pia Babu Tale Mkubwa Fella anasema asante kwenu kwa sababu ni wakubwa ambao wamewezesha pia kufika hapo ambapo alipo sasa hivi. So ni kitu kikubwa sana ukiangalia, ni muda mchache tu toka ametambulishwa kwenye muziki, na so far yupo kwenye record label ambayo ina wasanii wakali, umeona, record label ambayo ina uwezo mkubwa na inaweza ikawapush wasanii wake na kufika sehemu mbalimbali. Lakini pia Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ujumbe ambao unasomeka, by the way aliposti kwanza tuzo pale, tuzo fulani hivi umeona ya Grammy, na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka nchi pekee inaweza kuileta hii ni Tanzania. Embo watagi Grammy mara nyingi unavyoweza waone mikomenti yenu hapa, wajue tunastahili kuingia kwenye category ya Best World Album Grammy Best World Album, mwaga micomment, ushansoma. Na kwenye hii post ya Rayvanny kuna zaidi ya comments 1000. Ushansoma comments za watu, kila mmoja anatoa feelings zake kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Kuna wengine wanaponda, kuna wengine wanafurahi. Umeona, so far comments ni zaidi ya 1000. Umeona, na kila mmoja amekuwa akitoa hisia zake. Lakini pia Diamond Platnumz bwana amependekezwa pia kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za Grammy kwenye kipengele cha Best Music Video, ambapo zimeingia video zake mbili, umeona, moja ikiwa ni ya Jeje, lakini pia ya pili ikiwa ni Babalao. Ushansoma Babalao, by the way, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri, lakini pia sasa hivi tukumbuke kwamba tupo kwenye mikutano ya kampeni, umeona, na viongozi mbalimbali wanamwaga sera zao kwa ajili ya kuomba kura na nini na nini, vitu kama hivi hapo. Lakini pia katika majukwaa tofauti tofauti ya kampeni wamekuwa wakitumia wasanii kama sehemu ya burudani, umeona, na kuhamasisha zaidi wananchi juu ya kuchagua viongozi ambao wanastahili kabisa, wana sifa za kuwa viongozi bora na kuwaletea maendeleo zaidi. Ushansoma hivyo. Sasa ngoma ya Babalao Diamond Platnumz ameibadilisha, umeona, na akaimbia CCM, ushansoma hivyo, akaimbia CCM, na by the way huwa anabeng nayo sana pindi anapokuwa kwenye majukwaa ya kampeni. Na unafahamu kwamba muziki sasa hivi umekuwa na nafasi kubwa sana, na wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakitumiwa katika kuhamasisha vitu tofauti tofauti vya maendeleo katika jamii. Ushansoma. So far Babalao ni ngoma fulani hivi kali sana, video yake pia ni ya kibabe sana, ilishutiwa maeneo fulani hivi ya, umeona, mazingira tofauti tofauti, ushansoma. Na nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo Grammy pia wamevizingatia na ndio maana hata wamependekeza, ushansoma. Lakini pia Jeje, tunafahamu pia Jeje ni ngoma ambayo ilileta msemo fulani hivi, I mean pia neno ile Jeje liliweza kutrendi sana hapa, umeona mavazi ambayo Diamond Platnumz aliyetumia kwenye ile video, kwa maana ya nguo, suruali fulani vibwanga ambalo wazee wetu walikuwa wanavaa miaka 90 kule, ushansoma, buti, bonge la buti. Sasa ile buti ndo kizaazaa, ile buti ndo linaitwa Jeje, ushansoma. So far sasa hivi ukivaa kiatu fulani hivi kikubwa kina bonge ya soli, ushansoma, watu mshikaji utasikia, oh da, oh naona umevaa buti la Jeje hapo. Ukivaa shati fulani vibeli kubwa, oh naona umevaa shati la Jeje, ushansoma. Ukivaa suruali fulani hivi juu imebana chini inamwaga, oh da, naona umevaa Jeje, ushansoma hivyo. So far Jeje pia ina sifa kubwa, na ndio maana hata Grammy wakapendekeza pia hii huenda ikaleta changamoto, ushansoma, changamoto kubwa na nini na nini na vitu kama hivi hapo, ushansoma. Sasa kila mmoja amekuwa akitoa comment zake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi juu ya wasanii wetu hawa watatu kupendekezwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo hizi za Grammy. Una comments gani juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Lakini pia ikumbukwe Diamond Platnumz ni msanii ambaye anamiliki tuzo nyingi sana ambazo alizipata, na hiyo yote kupitia muziki wa Bongo Flava, kupitia mashabiki ambao wanampenda na waliamua kumsupport toka kipindi anaanza, na kamwambie ushansoma hivyo, na wote hiyo ni upendo tu. Diamond ni msanii ambaye ana tuzo nyingi sana sasa hivi Tanzania, na ndo ambaye anaongoza, na mara zote hata amekuwa akiposti, umeona picha tofauti tofauti, asha kuposti picha akiwa anaitoa, amepiga wakiwa ndani pale nyumbani kwa Diamond Platnumz pembeni, amini katikati hapa kulikuwa kuna kabati fulani vile na mituzo kibao, kwa amesimama Diamond, kwa amesimama Eto'o, ushasoma vitu kama hivi hapo. Sasa una comments gani juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Dropisha sasa hivi hapo chini, then mtapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter @SamMisago. Enjoy till next time. Bye.